Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Kanisa linaendelea na maadhimisho ya sherehe ya Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi aya ya 15. Mama Kanisa anatualika tutafakari dhamira hii. Imani yetu kwa Kristo ndiyo nguzo ya uinjilishaji. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakati wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kuwa yu hai naye amemuona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wameshika njia kwenda shamba, na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala wao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki yale wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaendelea na maadhimisho ya sherehe ya Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya leo, mwinjili Marko anatuonesha ya kuwa mara baada ya ufufuko, Yesu aliruhusu aonekane na baadhi ya watu, sio tu mara moja, bali mara kwa mara. Hawa watu ambao walimuona Yesu aliyefufuka waliongea naye na kula naye, na watu hawa ndio wanaotuhakikishia ya kwamba Yesu amefufuka. Leo hii tumesikia akiwatokea Mariamu Magdalena, watu wawili ambao hawatajwi majina yao, na baadaye anaonekana kwa watu 11 ambao aliwakuta wakiwa wanakula. Hatuna sababu ya kuwa na mashaka juu ya ushuhuda wao ya kwamba Yesu amefufuka. Ni wazi kwamba mtu wa kwanza kumuona Yesu mfufuka kadiri ya masimulizi tuliyo nayo ni Maria Magdalena. Marko anatueleza bayana kwamba alimtokea kwanza Maria Magdalena. Rejea Injili ya Marko sura ya 16 aya 9. Na Yohana anatupa maelezo ya kina kuhusu jambo hili. Rejea Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 11 hadi ya 17. Lakini pamoja na uhakika huo, bado watu hawakusadiki juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaweza kuwa wafuasi wake hawakuweza kufikiri kwamba Yesu atafufuka kutoka wafu, ingawa Yesu alikwisha kutabiri na kuwaambia kwamba mwana wa Adamu atateseka na kuuawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Pamoja na kutokusadiki kwao, bado Yesu anaonesha upendo wake kwao, kwani anawapatia wajibu wa kuenenda ulimwenguni mote wakaihubiri habari njema. Mitume walikuwa binadamu kama sisi na walipewa jukumu la kumtangaza Kristo kwa mataifa. Jukumu hilo halikuwa rahisi kwa kuwa wale waliomuua Kristo waliendelea kuwapinga wafuasi wa Kristo. Kilichowapa nguvu wafuasi wa Kristo ni imani waliokuwa nayo kwa Yesu mfufuka, kiasi kwamba wengine wakawa tayari hata kuuawa. Ndugu zangu katika Kristo, baada ya ubatizo wetu tulipewa jukumu la kumhubiri Kristo kwa maneno na matendo yetu. Leo hii tunaona kwamba kumtangaza Kristo si jambo rahisi kwa kuwa kuna vikwazo vingi hapa duniani. Silaha ambayo tunapaswa kuitumia ili kuweza kustahimili vikwazo hivi ni kuwa na imani thabiti kwa Mungu ambaye yeye pekee anaweza kuua mwili na roho. Kwa tendo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Tuamini kwamba hata tukiuawa kwa ajili ya kumhubiri Kristo, kifo hakitakuwa mwisho wetu, bali ni njia ya kufikia kwenye heri na karamu ya milele. Tuombe paji la imani ili tuweze kumhubiri Kristo bila hofu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Geoffrey Majwala wa Jimbo Katoliki la Geita. Nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma.